Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kufurahi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake, kwa kila kitu anachokituwezesha. Tuna sababu, kila sababu ya kumshukuru Mungu. Unayenisikiliza Facebook, unayenisikiliza YouTube, Mungu akubariki sana. Ambaye uko YouTube, naomba usisahau kusubscribe, kushare, wape na wengine. Channel yangu ni kwa ajili ya maombi tu, nataka niwekeze kwa ajili ya maombi, na Mungu amesema na mimi kwa habari ya kuachilia maombi. Natamani kama mtu najisikia tu kwa kufanya maombi, uingie tu kwenye channel uchukue. Baada ya muda natamani yawepo maombi mengi kwa ajili ya kila mahitaji ambayo watu wanahitaji. Kwa hiyo karibu sana, na utakuwa ni support pia kupata watu wengi. Natamani huko mbele niwe naweza kurekodi live. Sasa kurekodi live kuna hitaji watu wengi. Jina langu kama nilivyosema, naitwa Ivan Kibiki, ni mhubiri, ni mwalimu, nimefundisha sehemu mbalimbali, nimehubiri sehemu mbalimbali hapa Tanzania, lakini na nchi za jirani Kenya na Uganda, na ni mwandishi wa vitabu pia. Nimeandika kitabu fulani kimeitwa Nguvu ya Uponyaji kupitia Njia ya Msalaba kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo karibu sana ushirikiane nami. Kwa wakati huu nakwenda kusoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 12 taenda mpaka wa 24 kama Mungu atakavyotupa kibali. Kama nilivyosema ni maombi, kwa hiyo si kufundisha ni kidogo sana, kama kutoa nini, kukupa tu picha ya kile ambacho tunaomba, lakini kikubwa sana ni maombi. Na nikwambie kitu kimoja, mtoto wa Mungu kitaka kuwa salama, neno la Mungu rafiki yake ni maombi. Kama neno uchakati kwa maombi, utakuwa mwanasiasa, Mkristo mwanasiasa. Na tumeona wengi sana Wakristo wanasiasa, kazi yao ni kubishana, kukosoa wengine, sijui dhehebu fulani wanakosea, sisi dhehebu letu ndio bora sana, kwa sababu ya uvivu wa kumeng'enya maneno ya Biblia kupitia maombi. Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 12 anasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Na mtu huyo akawa mkuu sana, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Kuhusudu maana yake nini? Ni kuona wivu. Maana yake huyu bwana, wivu hauanzi leo. Wewe unayesema kwamba huo mtaa unaokaa sijui ndugu zako wana wivu sijui nini, unajisumbua tu. Ni kote maisha yote, na si leo. Hata Biblia imeandika akina Isaka, watu tunaomba tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana yake ni watu waliofanikiwa sana kiroho, lakini na wenyewe walipitia haya. Akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Husuda ni nini? Ni kitu ambacho kinafuata mafanikio. Huwa anasema ninapokuwa kwenye semina naofundisha kwamba watu nawaambia hivi, unapoomba kuinuliwa, kuomba kuinuliwa ni sawa na kukaa kusimama kwenye mabega ya watu. Sasa hakuna mtu atasimama kwenye mabega yake afa anyamaze, atafurukuta tu ili uanguke. Sasa hata huyu ameenda kwenye ile nchi, amelima, amepata faida kubwa, hawawezi kukaa kimya, wakamhusudu, wakaanza kumwonea wivu. Hiyo ni principle, hiyo ni kanuni. Unatafuta hayo maisha, unatafuta hizo hela, acha zipatikane. Wakukuhusudu watapatikana tu, wenye wivu watapatikana tu, kwa sababu mafanikio huvuta watu wenye wivu, lazima waje tu, na wasipokuja inawezekana wewe ni mmoja wao. Haleluya! Wakamhusudu. Hasa mstari wa 15, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia. Hapa anasema Wafilisti wamemhusudu, alafu Wafilisti hao hao wanafukia visima. Baada ya kuanza kumwonea wivu, Wanafukia visima, wakafukia visima, wakavijaza kifusi. Yaani si kufukia tu, wakajaza kifusi. Sijui walisindilia, mimi sijui kwamba lipajae vizuri, maji yasitoke kabisa, sindilia kabisa, kuhakikisha kwamba hakitoki kitu. Na maji katika kibiblia, maji ni nini? Maji ni ishara ya uwepo wa Mungu. Maji ni utakaso, maji ni uzima, maji ni uhai. Maanake unaposema watu wameusudu, wamefukia visima, maanake wamefukia uhai, wamefukia baraka, wamefukia uwepo wa Mungu, alafu mtu huyu amebaki mkavu. Sasa anasemaje? Anaendelea. Abimeleki akamwambia Isaka, sasa mfalme wao, asema utoke wewe, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Anamfukuza, maana yake baada ya kufanikiwa maadui ameinuka, na mfalme wa ile eneo ndio wa kwanza kumwambia uondoke, toke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji, vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana na majina yaliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika, maji yanayobubujika, maana yake yenye spidi kali. Baada ya kuchimba, maadui wamefukia, lakini yeye baada ya kufukua, amefukua sasa, si kutoka tu maji, bali akawa anabubujika chemchemi inayovuja, inaenda inatembea hata sehemu mbalimbali, maanake hayasimami tu pale. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Tunachojifunza hapa ni kitu gani? Kwamba mtumishi wa Mungu, kisima kilipofukiwa, visima vilipofukiwa, hakukata tamaa, alivifukua. Manake tatizo labda mtaji ulipoisha, yeye hakurelax akasema sasa nimekwisha, akafukua kisima. Swala la kwamba angebaki akaendelea kuwalaumu waliofukia visima, wala mambo yasingebadilika, lakini akachukua hatua, akaanza kufukua. Angalia, anapoanza kufukua, anafukua watu wanagombania, na ndio maisha yalivyo. Unafanya kitu kinaleta mafanikio, watu wanaanza kugombania, ni cha kwetu, ni cha ndugu. Inawezekana huko katika familia yako, wakati mapori hayo mashamba inawezekana yapo tu, hayalimwi wala hamna mtu anayeshughulika nayo, lakini ukianza tu kulima, watu wanaibuka, anasema haya ni ya kwetu, anagombania. Angalia Isaka alichokuwa anakifanya, anavipa tu majina. Kisima cha kwanza wanagombania, Bwana akasema, ndipo akakiita kile kisima Eseki kwa sababu aligombana naye. Akachimba kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka akachimba kisima kingine, wala hicho hakugombania tena, akakiita Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nini tunajifunza kabla ya kuomba? Usije ukachoka, usije ukachoka mafanikio yanapopotea. Maadui ni wengi na wapo kikanuni, wala wewe huwezi kubadilisha. Hata hakuna wanawaambiaga watu ninapofundisha, anasema kwamba hakuna maombi ya kuzuia majaribu, ila yapo maombi ya kupata nguvu za kuyashinda majaribu.
Maadui hawapo, wewe ni nani? Hutaki maadui wawepo, hutaki watu wafukie visima. Wewe kama nani unataka useme kwamba wewe ni bora kuliko Biblia? Hapana, huwezi kuwa bora kuliko Biblia. Wewe tunaishi katika Biblia, katika misingi ya Biblia. Linachosema neno la Mungu linasema kwamba Isaka alichimba visima, watu wakamhusudu, wakaja kufukia visima. Mimi ni nani? Sisi ni Wakristo. Manake ni lifestyle. Watu wenye wivu lazima wawepo tu. Uko kwenye kaofisi kako pale, umefungua duka, watu lazima wawepo tu wenye wivu. Unafanya nini? Manake ni kufukua kisima, fukua matakataka waliotoa. Wameleta maneno makume, kuchafua kwa maneno, unaondoa maneno, biashara inaendelea kusonga mbele na wewe unasonga mbele, maisha yanaendelea kusonga mbele. Huwezi kupoteza muda, si ukapoteza muda, utapoteza track ya maisha yako. Isaka wala hapotezi muda. Hatuoni hapa akilalamika asema watu wa mji huu ni wabaya sana, watu wa mtaa huu ni wabaya sana. No, anaendelea tu, anafukua kisima, wanagombania, anakiacha, anafukua kingine, anakiacha, anafukua cha tatu. Sasa alipoona kumetulia kwa shwari, akasema kisima hiki kinaitwa Rehobothi kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Manake nafasi inakuja kupatikana baada ya haso, baada ya kustruggle mara ya kwanza, watu wamefunika, anafukua wanagombania, anafukua tena wanagombania, alafu mara ya tatu ndo anakuja kurelax. Alafu kitu cha ajabu nachokuja kukiona hapa, anasema akapanda kutoka hapo, ndipo Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wako. Nachotaka kuuliza hapa, kwa nini unadhani, kwa nini Mungu hakumtokea katika zile vurugu za kufukiliwa visima? Kwa nini hakutokea pale? Anakuja kutokea baadaye sana, wakati tayari kisima ameshakifukua. Pale ndo anapojitokeza. Nataka nikwambie, Mungu sometime haingiagi sana kwenye vurugu. Mahali penye vurugu haingiagi. Anatakaga sometime upigane vita, upigane vita, upigane vita, pambana kweli kweli, pangua changamoto, pangua jaribu hili hapa, umeliondoa hili, umetoa hili, alafu baadaye tunapokuja kurelax ndipo Mungu anakuja asema, wow, nilikuwa pamoja na wewe mwanangu, nilikuwa napambana pamoja na wewe. Alafu na kuappreciate asema, hongera sana mwanangu, kweli nimejua nina jembe, nina silaha ya vita, sio kulialia katikati ya kufukiliwa visima. Wakati huu nataka twende tukaombe. Kuna kisima chako kimefukiliwa mahali. Kuna kisima cha maisha yako, kuna kisima kwenye ndoa yako kimefukiliwa, kuna kisima kwenye huduma yako kimefukiliwa. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tembea tu katika ulimwengu wa roho, mtoto wa Mungu. Tamka tu, sema ninafukua kisima, ninafukua kisima, ninafukua kisima cha ndoa yangu, nafukua kisima cha huduma yangu, nafukua kisima, nafukua kisima katika jina la Yesu Kristo. Fukua tu, fukua tu, fukua tu, kazana fukua, kazana tu fukua, kazana tu fukua katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu. Maneno waliotamka, mikosi walioachilia, mikosi walionitamkia imekuwa kama kifusi kwenye maisha yangu, imefukia baraka zangu, biashara yangu imefukiliwa. Ninatamka kuifukua katika jina la Yesu Kristo. Ninafukua, ninafukua visima vya namna yote ile, baraka, huduma, chochote kila kilichokuwa kizuri, fukua tu kwa mamlaka ya jina la Yesu, fukua tu kwa mamlaka ya jina la Yesu, fukua tu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upo mkono wa Bwana anakusaidia, lipo jeshi la malaika linakusaidia. Fukua tu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fukua hiyo mikosi kwenye biashara, fukua hizo nuksi wamekuwekea, fukua hivyo mikosi, fukua vifusi vya maneno walioweka kwenye kazi, mpaka unataka kuikimbia hiyo ofisi. Oh, hutakimbia hiyo ofisi. Wewe fukua tu hayo maneno, futa hayo maneno, fukua kisima cha kwanza. Hata wakisema ni cha kwetu, utafukua cha pili. Hata wakigombania chiko, kuna wakati watachoka. Wewe fukua tu, wewe tamka tu baraka, tamka tu uzima, tamka tu uzima, tamka tu mafanikio. Hata kama watainuka, watainuka sawa, hawatafukia vingapi. Bwana ni tajiri, Mungu ni tajiri, Mungu wetu ni tajiri. Wamekudhulumu mtaji wa kwanza, watakudhulumu wa pili, hawatakudhulumu wa tatu, hawataweza kudhulumu, kwa sababu Bwana ataendelea tu kuachilia baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fukua hicho kisima, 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 fukua hicho kisima. Uchumba uliokaa muda mrefu wala utabado muda wa kuolewa ufiki, Anasema atakuja nyumbani kwenu haji. Kuna kisima kimefukiliwa, fukua hicho kisima, fukua hicho kisima, fukua hicho kisima, fukua hicho kisima katika jina la Yesu. Fukua hicho kisima, fukua hicho kisima katika jina la Yesu Kristo. Maskatarama mashatarama rikataramasika rapakataramakoria mandarabaskata rikataramakoria mandarabasikiti rikotorobokoria mandarabasika rikataramasika mandaramasakata yakasikataramasekete katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anointing iliyochanganyikana na hasira, kazana tu mtoto wa Mungu, kazana tu mtoto wa Mungu. Hamtu yuko mtu. Biblia haisemi kwamba Mungu alimfukulia visima, alivifukua mwenyewe Isaka. Wewe kazi yako ni kutamka, tamka na yanafanyika. Kwa kinywa chako unafukua visima, kwa kinywa chako unafukua makaburi. Walipokuzika panafukuliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tabia yako ameifukia, tabia yako ameifukia. Shetani ameleta dhambi ili baraka zako zifukiliwe, amekufanya uwe mtenda dhambi sugu. Fukua tu, tamka kwamba ninafukua hivyo visima, dhambi hizi sitaendelea kuzitenda tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti mwana Mungu aliye hai. Fukua kisima, fukua kisima, fukua kisima, fukua kisima. Afya iliyofukiliwa, afya iliyofukiliwa, afya iliyofukiliwa, jina lililochafuliwa, wewe fukua tu, fukua tu, songa mbele, fukua tu, songa mbele, fukua tu, songa mbele, fukua tu, songa mbele. Waliotamani uwe na mikosi, uchukiwe, ukasirikiwe, uchukiwe na watu wa maana, uchukiwe na watu wana maana ambao wangekusaidia, watashangaa unang'aa katika jina la Yesu Kristo. Kisima cha tatu alipokimaliza akakiita Rehobothi, akasema Bwana ametufanyia nafasi, Bwana anatufanyia nafasi siku ya leo, nasi Bwana anatufanyia nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikataramasika mashataramasaka mandaramasaka tataramakata rikatarabakoria mandaramasika. Omba mtoto wa Mungu, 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 omba kazana, omba kazana, tamka, tamka, tamka. Kadiri unavyotamka neno linafanyika mwili, haliwezi kufanyika mwili kama hutamki, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikaramakoria mandaramasika rikaskatarabakoto ribokoto robokoria manda mandaramasika rikatarabakoria mandaramasika rikataramasiki rikoto robokoria mandaramasika rikaskataramasike roboshataramasiki mandaramasakataramasiki rikoto robokoria robosika rikorobo sika ramakoria mandaramasika rikaramasika rikorobosiki monderebosa riabakata rikaramasika tataramasaka mandaramasika ribosika rikokosikata robo shata ramasaka manda ramasika tata ramasaka. Kazana mtoto wa Mungu, kazana mtoto wa Mungu. Ni swala la imani, ni swala la imani, ni swala la imani. Wewe mwenyewe unajua kifusi kilichoingia kwenye maisha yako, kifusi kilichoingia kwenye ndoa yako, kifusi kilichoingia kwenye mahusiano yako, kifusi kilichoingia kwenye biashara yako, kwenye ajira yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ribasika riakasakata mandarabasakata ribakata ramakoria mandaramasekete ribokoto robokoria mandaраmasiki rikata ramasaka rabasakata mandaramasika rikata ramakoria mandaramasika tata ramasekete ribokoria mandaramasike rikata ramasekete roboshata rabaskata rimakata ramasike mashata ramasakata rabakata ramakaria mandarabasaka. Vifusi vinaondoka, vifusi vinaondoka, vifusi vinaondoka. Moyo uliokuwa umejaa ni mzito, moyo ulikuwa ni mzito, moyo ulikuwa ni mzito. Ni vifusi vya maneno, vifusi vya mikosi, vifusi vya uchawi, vifusi vya uganga, vifusi vya majini, vinaondolewa, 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 vinaondolewa. Huna haja.
Huna haja ya kumlaumu aliyefukia maisha yako. Wewe ondoa kifusi, wewe fukua tu kifusi, fukua tu kifusi. Isaka hakuuliza, hakushughulika na Wafilisti, alishughulika na kifusi. Umechelewa kwa sababu wewe umeshughulika na wabaya wako. Badala ya kushughulika na ubaya, kuondoa ubaya, unashughulika na walioleta ubaya. Ulikosea na kuchelewa sana. Wewe fukua kifusi, fukua kifusi, fukua kifusi, fukua tu kifusi katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kifusi, ondoa tu mikosi, ondoa tu makelele, futa makelele kwenye maisha, halafu songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Waliokusingizia wala usidili nao, wewe dili na yale maneno waliotamka mabaya, yanaondolewa, madhara yanaondoka, madhara yanaondoka, madhara yanaondoka, madhara yanaondoka, madhara yanaondoka katika jina la Yesu Kristo, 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 yanaondoka, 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 yanaondoka. Kazana tu, kazana tu, kazana tu, kazana tu. Nguvu ya Bwana iko juu yako. Wewe tamka tu, kazana, yaondoe tu, yaondoe tu, hata kama ileta madhara kiasi gani. Kama kuna mtu maachilie tu, wewe ondoa madhara, ondoa madhara, ondoa madhara, ondoa madhara, ondoa madhara, ondoa madhara. Usikimbie hiyo familia, hiyo ndoa iliyokuwa ya moto, usikimbie, usikimbie. Wewe ondoa madhara, ondoa tu madhara, ondoa tu madhara, toa vifusi, fukua vifusi. Na Ibilisi alileta kifusi makusudi, alijua utakimbia, alijua mahali ambapo maji hayatoki tena, mahali ambapo mapenzi hayapo tena, mahali ambapo mahaba hayapo tena, alijua utakimbia. Oh, hutakimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utaondoa kifusi na maji yataendelea kububujika tena, yatabubujika, sio tu kutoka, yatabubujika kama chemchemi, yatabubujika, yataenda hata kwa majirani, hata majirani watachota. Furaha utakayejaa utasakata raba robo shata rikaramasakata mandarabasakatata ramakoria rikotorobokoria rikosikatata rabakata ramakoria mandaramasika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Acha Bwana atende, acha Bwana atende. Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, anatenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikatarabakoria mandaramasakata rikarabasika mandetesikiti rikokosikata roboshata ramasika mandaramasikata yakatarabakoria masakatata. Vinafukuliwa, vinafukuliwa, maji yanabubujika, maji yameanza kububujika, maji yameanza kububujika, yanabubujika, yanabubujika, yaache tu yabubujike, yaache tu yabubujike, yaache tu yabubujike, yanabubujika, yanabubujika tena na tena, tena na tena, tena na tena, tena na tena, yanabubujika katika jina la Yesu Kristo. Kama unajisikia kuendelea kufukua, endelea kufukua, endelea kufukua, endelea kufukua, endelea kufukua, endelea kufukua, endelea kufukua. Walikusingizia hata umetoa mimba, walikusingizia umevuruga ndoa ya watu, walikusingizia kesi kubwa, walikusingizia kesi ofisini. Wewe ondoa tu kifusi, ondoa tu kifusi. Kuna maji yanakuja yenye spidi kubwa. Kama walifukia wakidhania maji yatakoma, maji yatakayotoka yatakuwa ni ya spidi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana na atakufanyia nafasi, Bwana atakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anatufanyia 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 nafasi. Ndiyo, Bwana anatufanyia nafasi, Bwana anatufanyia nafasi, Bwana anatufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi. Ninatamka kinabii kwenye maisha yako, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi. Mikosi na maneno, mikosi na maneno, mikosi na maneno yote vinaondoka. Bwana anakufanyia nafasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikaramasiki mashataramasika makataramakoto ikorobokoriama mandaramasika rikaramaseke robosika rikoroboshata Rabaskata rama ramakata ramakoria mandekerebosika rikorobosika riboshata rabaskata ramakata mandarabasikata yakatata rabaseka. Bwana anatufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi. Ndiyo, kwa Bwana kuna nafasi tele, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ikaramasika mandaramasiki rikorobosika roboshata ramasaka mandaramasakata riakaskata ramaseke roboshata rabasikata rikorobosiki. Yes my Lord. Yes my Lord. Yes my Lord. Mfanyie nafasi mtoto wako huyu, mfanyie nafasi. Amesongwa, maisha yake yamesongwa, wameziba njia kila mahali, wamembana kulia, wamembana kushoto, wamembana juu, wamembana chini. Katika jina la Yesu Kristo, akaachiliwe, akaachiliwe. Bwana akamfanyie nafasi, Bwana akamfanyie nafasi, Bwana akamfanyie nafasi, Bwana akamfanyie nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mfanyie nafasi ye Bwana, mfanyie nafasi ye Bwana, mfanyie nafasi ye Bwana. Nafasi inapatikana katika jina la Yesu Kristo. Asante e Mungu, asante Mungu mwenye mamlaka, ninalitukuza jina lako, ninakuinua wewe Bwana, hakika unastahili. Kama na mzigo wa kuendelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Asante Mungu mwenye mamlaka kwa ajili ya hili unalokwenda kulitenda kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye mamlaka, ninalitukuza jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante e Mungu. Mungu Baba, ninakushukuru wakati mtoto wako huyu anaendelea kuomba, endelea kutenda kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante, ninakutukuza wewe Mungu katika jina la Yesu Kristo ninaomba kuamini na kushukuru, amina. Yes.